Kile kifaa ambacho kinaenda kutengeneza chupa. Kwa hiyo tunainstall mashine, nafikiri ndani ya mwezi mmoja au miwili tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuwauzia hata wale ambao wana viwanda vya maji zile preform.
Maji yenu ni ya kuchimba chini au mnayasafisha haya?
Hapana, ni spring water. Tunatoa mto Kaanga huko kata ya Nshambya. Tulienda pale, tulifuata taratibu zote kwa mujibu wa sheria, tukapata vibali. Ule ni mto ambao tulitafuta historia yake. Ni mto ambao haukauki, kiwe kiangazi, haukauki miaka yote. Kwa hiyo wataalamu wakaja wakapima, wakuta maji yako safi na salama, na wingi wa maji ule unatutosha sisi pamoja na jamii nzima ambayo inatumia ule mto. Kwa hiyo tunavuna maji kutoka pale, yanakuja kwa gravity mpaka kiwandani. Tunafanya treatment na kupaki.
Hongereni sana.
Asante mkuu.
Lakini wateja wanayapokeaje? Wakati mwingine assessment ni yako mwenyewe. Wateja wanayapokeaje?
Soko letu kubwa ni Karagwe.
Ehe.
Karagwe, Ngara, na sasa hivi tunaingia Kongo na Burundi. Ndo tunauza sana.
Hongereni sana.
Karibu.
Hongereni sana.
Asante mkuu. Yeah.
Na hii unauza shilingi ngapi?
Kwa bei ya rejareja ni shilingi 3,500. Kwa bei ya agent ni shilingi 3,000 kuanzia tani 12.
Tani 12.
Yeah.
Na haya unatuuzia hapa au unafanya tu maonesho?
Be? No, nauza. Yanauzwa.
Tukipita hivi bila kukusalimia itakuwa sio jambo jema, si ndio?
Ndiyo mkuu.
Tukuachie tukuchangie ili ujio wetu uwe na maana.
Karibu. Mkuu, asante. Nikupe makubwa au madogo?
Utaona wewe tupe makubwa au madogo.
Na nichanganye.
Changanya tu.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Hapa ni kwenye banda la Nitetee Foundation, lakini taasisi ya Nitetee Foundation ni taasisi inayolea wagonjwa na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo taasisi ya Nitetee Foundation ikaona ni vyema kuzalisha product ambazo zina uwezo wa kusaidia wale watu tunaowalea, kwa sababu sio kila taasisi inapata fund kutoka nje. Kwa hiyo taasisi yetu inatengeneza bidhaa za majani, magome na miti. Taasisi yetu inatengeneza, hii ni bidhaa ambayo inatengenezwa na mafuta ya parachichi pamoja na mafuta ya mlonge. Ni bidhaa ambayo inafanya maajabu kwenye mwili wa binadamu. Lakini pia taasisi yetu tunatengeneza, haya ni mafuta ya ng'ombe yamechanganywa na mmea wa mlonge ambayo yanasaidia ngozi ya aina yoyote, hasa watoto ambao wana pumu ya ngozi. Tuna bidhaa nyingi mheshimiwa, watu wengi wamekuwa ni wanene sana siku hizi na wananenepa kwa sababu wapo sio?
Hapa hamna wanene, eh? Ah, okay, kumbe umeona eh?
Wananenepa kwa sababu wakati mwingine wanakula, lakini wanapoenda kuondoa kile chakula walichokula wanaondoa kidogo. Kwa hiyo utumbo wao mpana unakuwa unakusanya, unakusanya, mwisho wa siku lazima aendelee kupata mafuta. Kwa hiyo akinywa hii inaondoa ule uchafu ulioko kwenye utumbo mpana. Tuna bidhaa nyingi. Haya ni mafuta ya nazi ambayo nazi mbichi. Tuna mashine ya kukamua nazi kama ilivyo na tukapata haya mafuta ambayo mtu ambaye hatakiwi kula mafuta ya kawaida anakula mafuta haya. Lakini ni mafuta mazuri sana kwa kufanyia masaji, lakini pia hata mtoto ameamka na kohoa, ukimpa ya mafuta kikohozi kinakwisha. Hii ni mitishamba ambayo tumeipa jina la The Hero Man, ambapo hii The Hero Man ambayo tunachanganya na asali na ambayo tunaitengeneza poda kama poda. Hii sana wanaitumia wanaume. Inasaidia kufungua mishipa, inasaidia kuondoa sumu. Kwa hiyo yote ikiondoka kwenye mwili wa mwanaume anakuwa na nguvu zake za kawaida, na hatuiti sisi ni dawa ya nguvu za kiume, hapana. Tunaita ni dawa ambayo inaondoa sumu mwilini, na ikishaondoa sumu mwilini mwanaume anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kingine ambacho ni kikubwa tulichonacho, akarudi kwenye nguvu yake ya kawaida.
Anaweza? Ehe.
Hii habo tunaita Miracle Chai. Hii ni habo ambayo tunatengeneza sisi, lakini cha ajabu tunaiuza nchi za nje kuliko Tanzania. Na Tanzania, nakumbuka Hayati Magufuli aliwahi kusema tuthamini sana miti ya nyumbani, kwa sababu miti ya nyumbani ndio inayochumwa hapa, inapelekwa Ulaya, inaenda kuzalishwa vidonge, inarudishwa hapa. Hii kuna wakala wetu yuko Marekani, alimuuzia mbunge yuko Dodoma, ikatoka Marekani ikarudi Dodoma. Hii inaonyesha ni jinsi gani hatuaminiani pia. Kwa hiyo habo hii inasaidia sukari, inasaidia pressure, vidonda vya tumbo ni kwa siku 5 tu mtu anakuwa amepona kabisa, na kama alikuwa na sukari ya kukatwa mguu hakatwi mguu. Ni dawa ambayo inasaidia mno. Kwa hiyo inaondoa pia sumu mwilini kwa kiasi kikubwa. Ni majani tu ya mimea iliyoko nyumbani na mizizi kwa chai kama ambavyo unaziona Wale wanaokunywa zile ndio zenyewe.
Kunywa kwa chai.
Kwa hiyo umejisikia vibaya, mtu amelala na hangover, akiamka akikoroga hii hangover inaisha kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya product ambazo tunatumia.
Na wateja wako wamekuwa wakisema nini juu ya hiyo dawa?
Wateja wangu wengi ambao wameshatumia wamekuwa ni wateja endelevu, kwa sababu kama mteja ambaye alikuwa anachoma mpaka insulin ameacha kabisa kuchoma insulin. Wateja wa pressure wengi wanatumia hii bila kutumia dawa yoyote ya insulin, kwa hiyo ya pressure. Kwa hiyo ni dawa, ni miracle ambayo mimi naiamini. Hii ndio biashara yangu, hizi zote achana nazo, lakini hii ndio imenibeba pamoja na unga ambao tumesahau box. Kwa hiyo products zetu hii tunauzia 20,000.
Na hiyo unawauzia kwa shilingi ngapi?
Ndio, lakini wakala tunamuuzia kwa bei ndogo zaidi ili na yeye aweze kupata. Na mawakala wetu wengi ni wanafunzi ambao wamemaliza vyuo wanaosubiri kuajiriwa, ndio tunaowauzia, tunawafundisha, wanaingia mtaani, wanauza, wanapata kipato chao.
Na mimi nikienda kutangazia biashara na ukatangaza biashara hapo utauza kwa shilingi ngapi?
Kwa sababu wewe ni mgeni rasmi nakupa.
Unanipa. Na mimi sasa nataka utoe mbili, moja unipe hiyo unayonipa na nyingine uniuzie. Unaonaje?
Na nyingi, sasa kwa sababu ni mgeni rasmi nitakupa moja, alafu nitakuzia mbili 30,000.
Aha.
Ndio.
Huyu mfanyabiashara mzuri.
Kwa hiyo hapo nimepunguza tayari 10,000 mheshimiwa.
Ehe.
Ndio.
Haya, weka tukulipe.
Asante. Chagua na kingine.
Tunaenda tukiungisha ungisha.
Imenisaidia sana.
Haya. Hii hapa.
Asante sana mheshimiwa.
Haya. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Una lugha ya kuvuta wateja pia. Haya.
Asante sana. Na hii namwekea mama tafadhali.
Huo una specify za mseka katumia baba akasema katumia mama.
Hii mama anapoitumia inaitwa dark spot, lakini inarudisha ngozi yake. Inarudisha ngozi ambayo ya mtu ambaye amepata wrinkles, ambaye hataki kuzeeka kama mimi sitaki kuzeeka. Kwa hiyo natumia.
Hivi hapa hata wanaume nafikiri kuna anayetaka kuzeeka.
Wote wanatumia hii.
Kwa hiyo wote tu watumie.
Wote, hata wewe unatumia mheshimiwa. Karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Julius Kashindye, ni mkuu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Kagera, chuo ambacho kimefunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilifunguliwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka jana, na tukaanza mafunzo rasmi mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 16. Tulikuwa tumechukua vijana hawa kwa ajili ya kuanza mafunzo. Kwa hiyo mbele yako tuna kazi mbalimbali ambazo vijana ambazo wameshaanza kujifunza, na katika kile chuo tuna fani kama 9. Kuna fani ya umeme, kuna fani ya ufundi ujenzi, kuna fani ya electronics, kuna fani ya ufundi bomba, kuna fani ya fitter mechanics, kuna fani ya upakaji rangi, lakini pia kuna fani ya welding and metal fabrication na fani ya mechatronics. Kwa hiyo kazi hizi ambazo tunaziona hivi ni baadhi ya fani ambazo tunafundisha pale na vijana wameshaanza kufanya mazoezi na kufanya kazi mbalimbali kama unavyoziona kwa fani kwa fani. Ukiangalia hapa juu kuna bango ambalo linaonyesha kazi ambazo wanafanya vijana, lakini pia ukiangalia hapo nyuma yako kuna mfumo wa traffic lights za barabarani ambavyo wameweza kudesign vijana kuweza kufanya. Pia ukija kwenye huku ndani kuna fani mbalimbali ambazo mifumo mbalimbali ya umeme wanafanya mambo ya automation. Na kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa uweze kupita kuangalia na kuongea na vijana. Vijana wako tayari kukupa maelezo kwa fani kwa fani kutokana na utaalamu wao. Karibu sana.
Mwanachuo wa fani ya electronics mwaka wa kwanza. Baadhi ya kazi ambazo tunazifanya pale chuoni, tunajifunza vitu vingi, tunajifunza ubunifu, hali kadhalika tunajifunza vile vile kulipea endapo vitu vitaharibika. Mmoja wa ubunifu kama alivyosema pale mkuu kwamba tuliweza kubuni traffic light ambayo unaiona hapo kama mfano wake. Hii tumebuni wenyewe. Hali kadhalika tuna uwezo vile vile wa kulipea hata kule ambapo za serikali ambazo zimeshawekwa, tuna uwezo vile vile wa kufanya maintenance. Hapa tukiangalia hapa tuna touch switch, ambapo hii touch switch ina maana kwamba hii hapa unaweza unagusa inazima na kuwaka. Hii ina maana inaweza kusaidia wapi? Kwa mfano nyumbani unaweza ukaitengeneza. Ina maana kwamba mtu labda ukiweka kwenye nyumba yako, ikitokea mtu labda amekuja akagusa pale, ina maana ndani anapata taarifa kwamba labda nje kuna mtu au labda kama kuna tatizo lile, tayari inakuwa rahisi kuadapt.
Kwa hiyo ndo touch sensor ambayo tunatengeneza wenyewe, halikadhalika tunaweza tukaripea. Vile vile hapa tuna soil moisture. Kwa maana hapa kwa mfano hapa tumeweka mfano mashamba yetu mawili, shamba moja lina maji na ambalo halina maji. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia kwamba je, kama shamba halina maji tunaweza tukapata taarifa, na kama lina maji tupate taarifa. Kwa mfano tukiangalia hapa hizi taa zetu zitakuwa zinatuonyesha kama ina maji itawaka, kama haina maji haitawaka. Kwa mfano tukiweka hapa, unaona hii inatuonyesha kwamba ina maji, ndio maana hii hapa imezima, yenye maji ikawaka. Lakini kama isingekuwa na maji, ina maana ingefanyaje? Ingekaa hivi hivi kuonyesha kwamba hamna maji. Lakini kwa sababu kuna maji kwenye hili shamba, ndio maana imezima kutuonyesha kwamba tayari maji yapo humu kwenye shamba letu.
Kwa majina naitwa Vianney Kamuntu, mwanafunzi wa Kagera RVTSC na ni mwaka wa kwanza katika fani ya electrical installation. Na hapa hivi huu ni mfumo tuweza kutengeneza wa electrical installation kwa maana wiring ya majumbani kama hivyo kusha kutuambia wiring, domestic wiring system, kwa maana huu mfumo ndio tunaofunga majumbani kwetu, ambapo lakini pia tumetengeneza mfumo wa kuwasha taa sehemu tatu tofauti, ambapo hii ina apply katika nani room za kufanya katika vyumba vya mikutano katika magorofa, kwa maana unaweza ukawasha taa zako sehemu tatu tofauti kama tunavyoweza kuona. Unaweza ukawasha hapa pia ukaja ukazimia upande huu, ukawasha hapa katikati ukazima huku. Huu mfumo ndio tunafundishwa mfumo kama hii ya kisasa kabisa, sio ile ya zamani kwamba unawasha sehemu moja utazimia hapo hapo, lakini huu mfumo ni wa kisasa, unaweza ukawasha huku na kuzima huku. Asante.
Hongereni sana.
Okay.
Kwa wananchi huko mnatoka na kuwafanyia installation za umeme?
Ndio.
Eh?
Ni kweli tunafanya.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Simwe Rutaja Ngulwa Edward, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA RVTSC cha mkoa wa Kagera. Nachukua fani ya umeme wa majumbani wa kitaalam domestic electrical installation. Ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako hapa, huu ni mfumo wa umeme wa viwandani. Mfumo huu ni wa kisasa kabisa. Ukiwa na mfumo huu unakuwezesha wewe mzalishaji kuweza kukimbizana na soko la dunia katika uzalishaji, kwamba watu wamekuwa wengi na wanahitaji kila siku kutumia bidhaa na huduma mbalimbali. Kwa unapokuwa na mfumo huu, haina haja ya kuajiri mtu kwa ajili ya kuweza kupandisha shusha kwamba mashine hii ifanye kazi muda fulani, nenda kawashe, nenda kazime. Lakini mbadala wake katumika hiki kifaa cha kielektroniki kinaitwa timer. Kifaa hiki ndicho kina uwezo wa kufanyaje, wa kuendesha hizi mashine katika muda unaotaka wewe, kwamba baada labda masaa 4 au masaa 2 kutokana na unavyopenda wewe, au labda kwa jinsi mashine zako zinavyokuelekeza ulipozinunua kutoka kwa watengenezaji. Basi kwa mfumo huu mfano wake ni huu hapa. Napowasha hapa, mashine hii ya kwanza itafanya kazi kwa muda fulani. Baada ya hapo itazimika, itapokeza kwa mashine hii ya pili. Mfumo huu hapa unakusaidia wewe mzalishaji, mashine zako ziweze kukaa kwa muda mrefu, pia kuwe na uzalishaji endelevu ndani ya masaa 24 katika siku 7 mwaka mzima,
Na matumizi sahihi ya umeme pia.
Na matumizi sahihi ya umeme.
Novatus, natokea chuo cha ufundi stadi na huduma VETA kinachopatikana kata Nyakato mkoani Kagera, kilomita 12 kutoka hapa. Ni mwanafunzi wa fani ya umeme. Huu ni mfumo wa traffic light, yaani taa za barabarani. Mfumo huu tumeweza kutengeneza wenyewe sisi wanafunzi kwa kufundishwa na kupokea madini kutoka kwa walimu wetu. Huu mfumo, umeme unaotoka TANESCO au mfumo wote wa umeme waliotumia unafikia hapa kwenye fuse ambazo ni kama inatumika kama main switch. Ukitoka hapo utaingia humu kwenye circuit. Kwenye circuit utaenda moja kwa moja kwenye huu mfumo ambao tumetumia timer. Si tumetumia mfumo tofauti na ule wa traffic light, hapa tumetumia timer ambao unatumia kwa muda. Kwa mfano ukiwasha hivi hapa, hii taa itawaka ili wapita kwa mguu waweze kupita. Ukiwasha hii itatumika kwa wanaoendesha vyombo vya moto au vyombo vyovyote vya barabarani kupita kwa nani na vyombo vyao. Hii inawaandaa wale watumia vyombo vya moto kuweza kujongea. Hii inasaidia kuepusha ajali za barabarani Pia kuepusha kupoteza nguvu kazi ya taifa. Asante. Tuwakaribisha katika chuo chetu.
Nyewe watu wa umeme, wewe elimu yako?
Elimu yangu ni kidato cha 4.
Cha 4.
Elimu yangu ni kidato cha 6.
Cha 6. Kwa hiyo VETA inapokea kila aina ya watu.
Kila kuanzia la saba na kuendelea.
Na mimi wa chuo kikuu naingia.
Unaingia chuo kikuu, unaingia.
Na umri huu naingia.
Wakati na mahitaji yako, kwa sababu kuna short course pia, mahitaji yako ya muda mrefu.
Hongereni sana. Na koza muda mrefu. Lakini kwenye soko la sasa hamjakumbuka kutengeneza vile vifaa vya palizi kama wanaolima mahindi, wanaolima nini. Hamjagundua kama inayo inaweza kawa ni ikaingizwa kwenye soko.
Hiyo sawa, hizo fani zipo na kutengeneza vifaa mbalimbali vya kilimo. Hiyo pia ipo kwenye vyuo vingine.
Kwenye vyuo vingine.
Kwenye vyuo vingine vya VETA. Yeah.
Hongereni sana, kazi ni nzuri sana. Na hakika kama mkazingatia haya, isiwe kwa sababu ya mmekariri kuja kufanya maonesho, mkatenda haya mnakokwenda, mtapata ajira. Sawa?
Ndio.
Tunataka ule uwezo wa kujiajiri wenyewe. Si ndio? Kabla ya kuajiriwa, uwezo wa aliyemaliza chuo kikuu na fani nyingine, wewe una faida zaidi kwa sababu soko ni kubwa.
Ndio. Kujiajiri mwenyewe.
Leo umeme kila kijiji tunafikisha, si ndio? Kwa hiyo uwezekano wa kufanya kazi ni mkubwa.
Ndio.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.